Mlionichagua, bali mimi nimefanyaje? Nimewachagua. Kwa hiyo wewe katika hii neema ni kukubali umechaguliwa. Wacha kujikosoa, wacha kutafuta vitu vingi ambavyo haviwezi kufanya kazi. Tayari kuna gharama imelipwa. Wewe ni kukubali kwamba aliyenichagua hajakosea, amemaanisha, na akiwa amenichagua hakuna atakayeweza kunikataa. Maana akinikataa sina hasara yoyote, maana tayari mimi nimeshachaguliwa. Si ninyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua ninyi. Lakini hakukuchagua tu kae hivi, anasema mkazae matunda na matunda yenu yapate kufanyaje? Kukaa. Kwa maana kwamba hukuchaguliwa kwa hasara, umechaguliwa. Hii neema nguvu yake imekuchagua. Nguvu ya neema ni kwamba umechaguliwa. Nguvu ya neema imekuchagua wewe. Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa maana nyingine akapata kitu ambacho wengine hawajapata. Sasa hii kitu kumbe wewe imekuangukia wewe wa kizazi hiki. Akaambiwa mimi nataka nifanye agano na wewe, si kitu kingine, nataka nifanye agano na wewe. Unajua neema tulionao ni crown, ni nyota, ni ushindi. Neema tulionayo ni kwamba tunatembea wana wa ufalme. Wana wa nini? Wa ufalme, wana wa ufalme. Wewe ni mwana wa ufalme. Wewe ni mwana wa ufalme ambao umechaguliwa, sio katika namna ya dunia, katika namna ya ufalme. Haufananii mwana wa dunia, wewe ni mwana wa ufalme. Kama wewe ni mwana wa ufalme sema amen. Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, maandiko yanasemaje? Anaeleza kwamba wewe ni mtu ambaye umechaguliwa. Yaani hii nguvu ya neema imekuchagua wewe. Nguvu ya agano la neema imekuchagua wewe. Mchungaji Subiraga, umechaguliwa na hii nguvu ya neema. Imekuchagua wewe. Hii nguvu ya neema ni kwamba imekuja ikakutana na wewe vile ulivyo, haueleweki, lakini nguvu ya neema ya agano imekufuata hapo ulipo Rose. Ikasema na kujua, ikasema na kutambua. Hautaishia mahali watu walisema. Kuna mahali mtu wa leo anapelekwa na agano la neema. Hii nguvu ya agano la neema inaenda kukufikisha mahali ambapo watu watakushangaa. Sema utashangaza. Wangapi wako tayari kushangaza? Haleluya. Hivi unajua kilichomfanya Petro alikuwa mvuvi wa samaki? Nani anayemjua mvuvi wa samaki? Okay, na wale jamaa samaki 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 wanapitaga mlangoni kwako. Wanapitaga mlangoni kwako. Samaki samaki wabichi wabichi wa leo wa leo wa leo wanapitaga hapo. Wanapitaga kwangu. Sijui kwako. Lakini wanapitaga. Sasa wale watu wana neema ambayo Mungu anaweza akawatokeza. Ndio Petro alikuwa muuza samaki. Lakini Yesu akamtokea akamwambia, Petro, nimekuja kwako. Pamoja na kwamba unanuka shombo, pamoja na kwamba uwezo wako ni mdogo, neema imekufuata. Watu watakujua kwa namna nyingine. Hautakuwa mvuvi wa samaki, utaanza kuvua wanadamu, kuwatoa kwenye dhambi na kuwaingiza kwenye nuru ya amani. Kama ni wewe sema amen. Nisomee pale Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Nguvu ya agano na neema, umechaguliwa. Umefanyaje? Umefanyaje? Umechaguliwa. Umefika pale? Oh, hujafika. Mstari wa 9.
Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, bali ninyi ni mzao mteule.
Mwambie jirani yako wewe ni mzao mteule. Mwambie tena wewe ni mzao mteule.
Wewe ni mzao mteule.
Yaani umezaliwa kwa kuteuliwa. Mzao mteule. Yaani wewe unapo, oh, bibi kanitokea mzimu wa kwenu, haujaelewa. Wewe ni mzao mteule.
Amen.
Oh, unajua kwetu kuna mamizimu. Hiyo ya kwenu, wewe ni mzao mteule.
Amen.
Yaani umetokea kwenye ile familia lakini umeteuliwa kuwa mwingine. Ehe.
Ukuhani wa kifalme.
Mwambie tena jirani yako, wewe ni kuhani wa kifalme.
Wewe ni kuhani wa kifalme.
Nguvu ya agano la neema inakufanya kwanza mzao mteule.
Yes.
Hey. Nguvu ya hii agano la neema inakufanya mzao nini? Mteule. Mzao mteule. Wewe ni mteuliwa. Yaani wewe ni mteuliwa. Una credit, hauna credit, tayari nguvu agano la neema, nguvu ya agano la neema inakufanya wewe uteuliwe, inakufanya wewe uwe mbali, inakufanya uwe zaidi.
Amen. Amen.
Maana umeteuliwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hauhitaji vyeti vingi. Hii nguvu ya agano la neema haihitaji yani kwamba yani wewe wewe ni mzao mteule.
Yes.
Yaani wewe jinsi ulivyo, Mungu akikuangalia anakufurahia, anakushangilia, anakuona wewe ni wake.
Yes. Amen. Amen.
Wewe nguvu hii ya agano la neema, wewe ni mzao nini?
Amen.
Mteule. Lakini kingine anasemaje? Ukuhani wa kifalme.
Yes.
Mwambie jirani yako hiyo ni nguvu eti, hiyo ni nguvu. Yaani ukisikia ukuhani wa kifalme ina maana wewe hauhusiki na vitu vidogo vidogo, ni vitu vya kifalme.
Amen.
Nani ananielewa? Sema mimi ni ukuhani wa kifalme.
Mimi ni kuhani wa kifalme.
Sema mzao mteule, ukuhani wa kifalme.
Mzao mteule. Kuhani wa kifalme.
Ehe, endelea.
Taifa takatifu.
Taifa takatifu.
Takatifu.
Yaani wewe ni taifa takatifu. Yaani mtu akatae, akubali, lakini wewe ni nini?
Taifa takatifu.
Sema mimi ni taifa takatifu.
Mimi ni taifa takatifu.
Sema tena mimi ni taifa takatifu.
Mimi ni taifa takatifu.
Yaani mtu akuone kwa sura, oh, naona kama macho yake wa mchawi, shauri yake. Lakini wewe nini? Ni taifa takatifu. Haone sijui aseme mimi nikimwangalia vile hivi ni kama vile sijui nini, aongee vya kwake, lakini wewe ni taifa nini? Takatifu. Mwambie jirani yako sijachagua, nimechaguliwa. Ehe, yani wewe, yani vile ulivyo umezaliwa Mpogoro, wewe sijui Makonde, haujachagua hiyo, umeshangaa tu umezaliwa ti, alafu hujachagua hiyo pua. Umeshangaa tu pua hiyo imekuja hivyo hivyo, ni ya kwako. Mungu amechagua tu, ukiwa na hiyo ndio utatulia. Sema amina.
Amen.
Mwambie jirani yako umechaguliwa.
Amen. Amen.
Yaani vile urefu ulionao, ufupi ulionao, Mungu kajua huyu akiwa mrefu atasumbua. Chwa. Akakuweka hapa hapo. Sema amina. Mwambie jirani yako umepimiwa, umechaguliwa. Sema amina. Yaani vile ulivyo wewe tayari. Sema amina. Wewe sio umejipeleka, umeletwa.
Amen.
Hata kuwa hapa, yani usidhani wewe unajua, yani umeletwa, kuna sumaku inakushikilia, kuna neema inakuambia tulia, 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 tulia.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Wewe ni taifa takatifu. Mwambie jirani yako mimi ni taifa takatifu. Wewe ni taifa takatifu.
Takatifu.
Wewe ni taifa takatifu. Alafu nini?
Watu wa milki ya Mungu.
Watu wa miliki. Yaani unajua unatakiwa utembee, halafu wewe yani ujisikie yani mwingine kabisa. Yaani wewe ni mtu wa miliki. Yaani wewe unamiliki pamoja na Mungu.
Amen.
Na ananielewa hapa? Sema anamiliki pamoja na Mungu. Sema tena anamiliki pamoja na Mungu. Yaani wewe ni miliki, yaani wewe unamilikiwa na yule ambaye ni Mungu peke yake.
Amen.
Nasema unamilikiwa na Mungu. Pressure ije, sukari ije, corona ije, lakini anayekumiliki ni Jehova.
Amen. Amen.
Sema amina kama ni wewe, haleluya.
Amen. Amen.
Sema mimi ni miliki ya Mungu.
Mimi ni miliki ya Mungu.
Wewe ni miliki ya nani?
Ya Mungu.
Wewe ni miliki ya Mungu. Wakushushe chini, wakukanyage, lakini bado value yako itakuwa bado ni ya Mungu tu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yaani wakushushe, waongee vibaya, wazungumzeje, wasikusalimie, wachana nayo hiyo yote. Nakwambiaje, wewe ni miliki ya nani?
Ya Mungu.
Yaani unamilikiwa na Jehova. Haumilikiwi na majini na mizimu, unamilikiwa na Bwana wa mabwana. Shetani hana chake kwangu.
Sema namilikiwa na Mungu.
Namilikiwa na Mungu.
Nani anamilikiwa na Mungu saizi?
Mimi hapa namilikiwa na Mungu.
Sema namilikiwa na Mungu. Mimi ni mali ya Mungu. Tembea ukijua umali yake Bwana.
Oh yes. Umali yake Bwana.
Haleluya. Ukivaa, ukiamka, sema mimi ni mali ya Bwana. Mimi ni chombo cha Jehova. Amenichagua kabla sijachaguliwa.
Rabo shandorobo koribo siribo.
Amenitakasa kabla sijatokea. Amenifanya wake.
Yeah.
Siishi kwa sababu nyingine ila yeye amenichagua. Mimi ni miliki, mimi ninamilikiwa.
Rabo shiriri baba baba.
Nina mtu anayenimiliki.
Haleluya.
Nani anamilikiwa?
Namilikiwa mwenzenu.
Oh, sio, achana mume. Sema mume kwanza hakumiliki kwa taarifa yako. Yaani hakumiliki, mwambie jirani yako hakumiliki. Kwani anakupa pumzi?
Kumiliki. Hakuna.
Anakupa pumzi?
Hamna.
Anakunyima usingizi?
Wala.
Anakupa usingizi?
Wala.
Ananipaka usingizi. Nani kakwambia?
Unajipa mwenyewe.
Hiyo huko siendi. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanamilikiwa na Bwana? Sema namilikiwa na Bwana.
Amen. Namilikiwa na Bwana.
Namilikiwa na Bwana.
Sema nina Mungu anayenimiliki.
Nina Mungu
Nina Mungu
Yaani
anayenimiliki.
anayenimiliki mfalme wangu.
kuishi kwako wewe ni miliki, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, taifa takatifu, miliki ya Mungu.
Rabos. Aha. Wow.
Nguvu ya agano la neema imekutoa mbali ikakuleta katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Hallelujah.
Hii ni nguvu ya ajabu. Kolosai 1 mstari ule wa 13.
Ehe.
Naye alituokoa. Huyo ni nani?
Akatutoa.
Huyu ni huyo huyo ambaye anabeba nguvu ya agano la neema.
Ehe.
Yes.
Some pale.
Wakolosai 1 mstari wa 13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza
Yaani sikia, mwambie jirani yako wewe hautaki kukaa kwenye nguvu za giza.
Hautakiwi.
Unajua ni. Mwambie jirani yako hairuhusi, ni matusi. Sema ni matusi. Yaani wewe ati bado unateswa teswa na shetani.
Kivipi?
Yaani ni kitu ambacho hakitakiwi.
Shetani.
Maana Yesu ameshakuokoa.
Amen.
Hallelujah.
Ameshakutoa.
Yeah.
Ameshakutoa kule. Sasa amekutoa lakini ametuokoa. Kumbuka nguvu ya agano inaokoa.
Yeah.
Nguvu ya agano la neema inafanyaje?
Inaokoa.
Yaani ile kufanywa mwana kuchaguliwa, lakini inakuokoa.
Yes.
Hey.
Sema inaokoa.
Kuokoka.
Inaokoa.
Sema nguvu ya agano la neema inaokoa.
Nguvu ya agano ya neema inaokoa.
Inaokoa. Alituokoa katika nguvu za nini?
Za giza.
Yaani wewe ukiwa unaona nguvu za giza, muulize Yesu. Yaani yeye ameshamaliza, ametuokoa katika nguvu za giza, alafu afanyaje?
Akatuweka
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Yaani hakukuokoa akakuacha hapa, akakupigia transfer, akakuhamisha, akakupeleka, akakuingiza katika nini?
kihamo. Wow.
Mwana wa
Ufalme wa mwana.
Wapendwa.
pendo lake.
Kwa maana kwamba wewe na mwana ni kitu kimoja.
Amen.
Wewe na mwana ni kitu kimoja.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Haupaswi kuteseka, umehamishwa.
Yes.
Leo natangaza nguvu ya agano la neema juu ya maisha yako kwamba umeokolewa.
Hallelujah. Yes.
Umeshaokolewa.
Amen.
Hupaswi kutesekea vitu vya dunia, hupaswi kutesekea mambo ya kale, maana hili agano linatuokoa.
Amen. Amen.
Yes.
Inatuokoa.
Amen.
Mungu hawezi kuruhusu uendelee kuteseka.
Hawezi.
Ameshasema, nimeona mateso ya watu wangu, ndio maana ameleta hili somo.
Yes.
Mwambie jirani yako, Mungu amekuona. Mungu amekuona. Kwa nini unaishi kwa hofu? Kwa nini unaishi kwa hasara? Kwa nini unaishi kwa kutaabika? Amesema nimeona mateso ya watu wangu nami nimeshuka. Kipindi hiki ni wewe kuapply ili agano la neema lifanye kazi kwako.
Amen. Amen.
Wewe ruhusu ifanye kazi kwako, iko tayari. Iko tayari, chakula kiko tayari, wewe kula. Saizi ni kujipakulia, tujipakulie tu. Yesu amemaliza yote.
Amen.
Alituokoa katika Nguvu za giza.
Yes.
Nguvu za giza hazina sehemu juu yako wewe.
Amen.
Huwezi ukawa umeokoka uko na Yesu na mapepo bado yanakusumbua.
Hey.
Hairuhusiwi.
Amen.
Sema hairuhusiwi, hairuhusiwi, hairuhusiwi.
Hairuhusiwi, marufuku.
Hakugusae wewe, haigusa nini? Mboni.
Mboni ya jicho lake.
Mboni ya jicho.
Yaani wewe unafananishwa na mboni ya jicho la Jehova.
Amen. Amen.
Hili agano Yesu amekuja kulikamilisha. Saa zingine unapambana na maadui zako, hujaelewa umekaa wapi. Tumeketishwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sisi hatukai duniani wapendwa, tunaishi tu kama kwa sura, lakini tunaishi katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Uko hapa, sema mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Sema tena, mimi ni shujaa.
I am hero.
Mimi ni shujaa.
Sema mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Amen.
Unapaswa uelewe kwamba agano la neema lina nguvu ya kutosha kukuokoa wewe.
Amen.
Na akikuokoa haachi mguu, haachi tumbo, haachi kichwa, haachi macho, haachi chochote.
Amen.
Anakuokoa wewe. Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Yes.
Haupaswi kuishi katika maisha ambayo kila siku una matatizo. Sema leo nakataa. Sema tena nakataa. Wana wa Israeli walikuwa mahali ambapo walikuwa wanateseka bila kuelewa wanateseka, wanahangaika bila kuelewa wanahangaika, lakini hawakujua hii neema ya agano ipo. Wangejua wangeenda kwa Mungu wakamwambia, kumbuka agano la neema.
Yes.
Hey, nani anaelewa? Nani anaelewa? Leo lazima na wewe ujue kukumbuka. Kwa nini tunatumia meza ya Bwana? Tunakumbusha agano la neema ambayo linaongea mema. Kwa nini tunatumia damu ya Yesu? Tunakumbusha agano la neema ambalo Yesu ametuletea, agano la neema linalookoa. Wangelijua kuna agano la neema wasingelia, wangemwambia Baba, kumbuka agano la neema ulilomwambia Abraham ya kwamba utamuokoa na kumfanya kuwa taifa teule, utamfanya watu waliochaguliwa na wewe, utawafanya watu ambao ni miliki yako, utawafanya watu ambao ni makuhani wako. Hautakuwa hatutakaa chini ya kongwa la utumwa, bali tunaenda kwenye neema ya ahadi ya agano la neema. Nani yuko hapa? Sema niko tayari.
Niko tayari.
Sema niko tayari.
Niko tayari.
Leo nataka nikutoe kwenye mashimo. Sema natoka mashimoni.
Natoka mashimoni.
Sema natoka matopeni.
Natoka matopeni.
Sema napandishwa, napandishwa, napandishwa. Kuna watu wanapandishwa leo kwa sababu ya nguvu ya agano la neema. Lazima iwatoe kwenye magonjwa, lazima iwatoe kwenye umaskini, lazima ifungue fahamu zako.
Ribo shanda robo koria bosiria baba baba baba.
Hili agano la neema sio dini, sio dhehebu, sio watu fulani, hapana. Ni watu ambao Bwana amewachagua kwa upendo. Sema nimependwa, nimependwa, nimependwa.
Nimependwa mimi.
The way you are, wewe unapendwa na Bwana.
Hey, pendwa na Baba.
Ukishagundua hivyo, acha kuogopa kesho, maana neema ishalipia gharama yote, neema ishamaliza kazi yote. Wewe ni kukubali kusema I surrender, I surrender. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Tito sura ile ya 2 mstari wa 11 inaeleza, inasema neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Yes. Amen.
Hey, hii neema hii ya Mungu sio ya Lukumay.
Amen. Hey.
Mwambie jirani yako sio ya Lukumay, sio ya mtume, sio ya nabii, sio ya mwalimu, sio ya mume wako, sio ya mjomba wako.
Sio ya Lukumay hiyo. Sio ya mtume wala nabii. Hey. Hey.
Hii ni ya Mungu Bwana.
Yeah.
Neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefanyaje?
Wote imefunuliwa.
Ina maana kumbe saa ingine neema inaweza ikawepo lakini haijafunuliwa. Mwana kondoo alikuwepo kwenye nchi ya Israeli, walikuwa wanakula kila siku, lakini haijafunuliwa. Walikuwa wanakula nyama, hawajaelewa kwamba wanamla Pasaka.
Hey.
Haijawa kwenye revelation, haijawa kwenye ufunuo. Kwa hiyo hawawezi kutoka kwa sababu haijafunuliwa. Unaweza ukawa uko kanisani lakini neema haijafunuliwa.
Unahudhuriaga tu maombi, maombi, maombi. No, leo ingia kwenye neema. Nani anataka hiyo neema?
Amen.
Watu wale waliopona na upanga wameona neema jangwani.
Amen.
Leo nataka nikuambie hivi, au kuokoka uendelee kuteseka. Mwambie jirani yako sio sehemu yangu.
Sio sehemu yangu.
Hivi nikuulize, mbona ulipokuwa hujaokoka ulikuwa una mateso? Mbona umeokoka tu ndio kama vile umeingia kwenye msalaba wa mateso?
Vitani.
Naona jifariji, mateso ya mwenye haki Bwana atamponya nayo. Sasa Yesu alifanya nini?
Hapo sasa. Nikateseke tena.
Ati wewe unakubaliana tu, oh, haya matatizo tu, ya shetani. Kwani una uhusiano gani au urafiki gani na huyo shetani? Oh, unajua kwa sababu mimi nina matunda, shetani ananipiga. Kwani unafikiria yani wewe tu ndio una matunda, shetani tena anaona matunda yako? Mwambie jirani yako leo ingia kwenye neema.
Ingia kwenye neema.
Mwambie tena ingia kwenye neema.
Leo ingia kwenye
Unajua mashambulizi yeye unapigwa vita, wewe unajitetea tu kinyonge nyonge. Chomoka, ingia kwenye neema inayookoa.
Yeah.
Full stop.
Amen.
Wacha kuanza kutafuta matatizo yote kwa mashetani. Saa zingine hahusiki. Saa ingine neema inaruhusu hivyo vitu vitokee. Maki anasemaje? Neema ya Mungu inanitosha.
Yes.
Katika udhaifu wangu Mungu anajitukuza.
Yes.
Katika hali yangu Mungu anaonekana. Sasa wewe unapaswa kuelewa neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Na hiyo neema inapokuwa imefunuliwa ni kwa kusudi moja tu la kukuokoa wewe kwenye hilo eneo la kuendelea kuwa muhanga wa mashetani. Mtu mmoja akaniambia, unajua mimi nililala usiku nikaletewa picha nikamwona baba yangu ndiye alinishikilia. Kwa hiyo kaanza kutengeneza uadui wa baba. Nimemwona mjomba ndiye amenitokea kwenye ndoto, amenishika, nimepambana naye usiku kucha. We sikia, shetani ni mwongo na baba wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo.
Asikuletee fitina na kufarakanisha. Kazi yake siku zote sio kuweka amani, ni kufarakanisha.
Kweli.
Kweli.
Mwambie jirani yako, shetani ni mfarakanishi tu siku zote.
Shetani farakanishi siku zote.
Akikuletea ndoto ya mjomba, ujue yeye amevaa hiyo sura tu, sio mjomba.
Kweli.
Sasa unakuta watu wanaishi tu kama waganga, wanachukiana, kumbe hawajajua neema ya Mungu. Unatakiwa uelewe neema ya Mungu sio kufarakanisha. Inatufundisha kuacha ubaya wote, inatufundisha kukaa mbali na dhambi na uovu wote, inatuweka karibu na Jehova,
Oye!
Amen.
inatuambia tunda la Roho ni nini? Ni upendo.
Yes.
Sasa unashindwa kuelewa, mtu unaanza mtu ukiwa kwenye neema saa zote, yani unateleza kwenye matatizo, yakikushika yanadondoka.
Hey, hey.
Wachawi wakija hawakuoni, wakikupiga mawe mawe hawakuui, yanakupandisha juu.
Ribo shandoro riabo
Wakikupiga vita ukati tamaa, unasonga mbele.
Amen.
Leo naachilia hiyo neema kama ufunuo kwako.
Hey, amen.
Maandiko anasema Stefano alipigwa mawe. Alipokuwa anapigwa, alipiga magoti, akatazama mbinguni, akasema, Baba wasamee, maana hawajui wafanyaje walitendalo. Wanahitaji neema.
Amen.
Hata wachawi wanahitaji waokoke siku moja, waseme nilikuwa mchawi, nimeacha uchawi, nimemfuata Yesu anayeokoa.
Amen.
Ribo, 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 ribo.
Nani yuko hapa? Sema neema, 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 neema. Grace, neema.
Yes. Amen.
Watu tusing'ang'ane na vitu ambavyo hata havifanyiki, havina logic.
Kweli
Saa ingine unaangalia, oh, labda ni yule aliniloga, ni yule, wala mchawi ni wewe mwenyewe,
kabisa.
kwa sababu ufahamu wako umeufinya, umeshindwa kuelewa hii Kristo neema yake imefunuliwa. Sasa usipopata kufunuliwa kwenye hii neema, utawaona watu wote wabaya, mwisho utaona mchungaji Lukumay mbaya. Unajua the way is, kama mama yako unamuona mchawi, hata mimi siku moja utaniona hivyo. Mimi kwani nilikuzaa?
Hapo sasa.
Nilikusomesha. Sasa mtu aliyekusomesha, akakuzaa, akakuogesha, kakufuta, akakusaidia, kawa mchawi. Mimi je, niliyekutana nawe hivi?
Leo anakuloga.
Yaani nimekukuta na macho yako na kila kitu chako huko vizuri. Si ndio kabisa utaniona tu, mwanga huyo, usipokee simu yake.
Sema baba.
Hujanielewa?
Kuzijua hila za mwovu.
Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako tambua hila za shetani.
Tambua hila za shetani.
Ni kukutoa kwenye neema. Ni kukutoa kwenye neema. Kazi ya shetani ni kukunyang'anya neema ya Yesu. Wewe usiishi kwa confidence, uishi kwa hofu ya kuogopa wanadamu.
Vinyago vyake.
Ukimwona huyu unamuogopa, ukimwona huyu unamuogopa, unaishi kwa machale machale. Umejiandaa kwanza kuishi kwa machale machale.
Acha kuishi kwa machale.
Machale ni vipi jamani? Ni hivi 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 au vipi? Machale. Mama Lukumay anasema unapiga chabo sio? Sisi wa mjini bwana. Sisi tumetokea kijijini. Bwana sio sana. Sasa hatujui Kiswahili. Bwana sio sana. Lakini mwambie jirani yako acha kuishi kwa machale. Eti ukiamka siku hiyo naona jicho linacheza. Leo kuna hali mbaya. Baba katika jina la Yesu. No, watu wa neema waishi hivyo. Wewe ukiona jicho linacheza futa litulie vizuri.
Shusha mbingu.
Fanya mazoezi damu izunguke. Sema amina.
Amina.
Hutaki kunielewa mpaka hapo? Unaenda unatembea umegonga jiwe. Leo bahati mbaya. Siwezi kwenda. Jiwe mguu huu nimegongwa. Oh, mguu, siendi kanisani. Yaani mguu umegongwa, nimetoka tu hivi pa. Hilo jiwe lilinizuia.
Unajiloga mwenyewe.
Unaanza jiwe wewe mwenyewe unashindwa kuwa makini, sogeza jiwe. Alafu nenda kanisani.
Nipe macho nione.
Sasa wewe jiwe tu linakuzuia. Je, shetani mwenyewe akitokea mbele yako itakuwaje sasa? Si ndio utakufa, nimekwisha. Na hujaisha. Mbele yako ukue katika neema. Mwambie tena ukue katika neema.
Ukue. Ukue.
Yes.
Ukue katika neema.
Ukue katika
Yaani maisha ya kukua kwenye neema hii inatakiwa kila siku tukue.
Amen.
Tutoke kwenye utoto, tufikie mahali tunajisimamia kwa kumjua Kristo na kuelewa pendo la Mungu Baba na kujua uweza tulionao ndani ya Yesu.
Yes. Yes.
Sisi sio watu wa kawaida. Mwambie jirani yako wewe sio mtu wa kawaida.
Mimi si wa kawaida.
Wewe sio mtu wa kawaida. Hatuishi kwa ndoto. Nikwambie kitu kimoja, hatuishi kwa kuota. Tunaishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Ishi kwa imani.
Kwa imani. Tunamwamini Yesu natosha. Nimeota imekuwa juzi le. No, no, no. Ndoto zingine zinakuja kwa sababu ya usumbufu, matatizo, ndoto na mawazo mengine yanakuja.
Na ubwabwa
Sio kila ndoto Mungu analeta. Wengine umechoka
au umeshiba.
au umekula maharage amekosa pa kukaa, basi natafuta kazi ya kufanya ndoto. Unajikuta umeenda mpaka kijijini, kumbe mazoezi. Nataka kunielewa. Umepiga ubwabwa, mzigo umeupiga saa 4:30, maana wengine mtafika saa 4.
Tumbo linalia zii.
Unaenda unapiga bado unapiga, lete maji, lete soda, kama vile unahama, unapiga, unapiga hapa hapa ti. Unalala. Kwa nini usiote?
Kinaulizana tendo
Nakuambia safari itaanza mkoani Iringa. Alafu unajikuta unacheza na wenzako shuleni. Kumbe mazoezi, mwili nao unatafuta kufanya digestion.
inatafutana
Sema kwa jina la Yesu, neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Ili mtu asije akaanza kutengenezea, unajua wewe, story nyingi za watu ambao wameshindwa. Unapokutana na aliyeshindwa atasababisha na wewe ufanyeje? Ushindwe. Sasa na kunasua kwa neema hii. Usiwe muhanga wa wale walioshindwa. Simamia Kristo aliyekufia msalabani. Alafu hiyo neema inatufundisha. Sema inatufundisha.
Inatufundisha.
Sema tena inatufundisha. Nani anataka neema imfundishe leo?
Amen.
Inakufundisha. Ni mwalimu. Neema ya Mungu ni mwalimu.
Amen.
Inafanyaje? Inakufundisha, kwa maana kwamba inakutoa kwenye ujinga. Haikuweki kwenye ujinga. Neema sio kukaa tu, ni kwa neema tu tunaenda. No, lazima uwe na ufahamu.
Amen.
Kwa imani tunafahamu ya kuwa Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Kwa imani tunafahamu ya kwamba Kaini alitoa nini? Alitoa sadaka. Nani? Abeli alitoa sadaka ya kwake ikakubalika, ya mwenzake ikakataliwa. Kwa imani tunafahamu ya kwamba Nuhu alijenga safina. Ufahamu wako usikae tu usubirie tu mtu akutabirie ndoto, akutabirie macho yako, akutabirie vile ulivyoona. No, isimamie wewe. Hii umechaguliwa wewe peke yako kwa ajili ya ufalme wa Jehova. Umefanywa mtu wa miliki ya Baba. Uko tayari? Sema niko tayari kwa neema hiyo.
Niko tayari kwa neema.
Sema niko tayari kwa neema hiyo.
Niko tayari.
Tatizo la watu wengi, shetani anakunyang'anya ujasiri. Biblia inasema msiutupe ujasiri wenu. Mwambie jirani yako, acha kutupa ujasiri wako. Acha kutupa ujasiri wako kwa sababu tu unasikia mazingira ama vitu. No, no, no. Hata kama unadaiwa, usitupe ujasiri wa kukaa na wale wadeni wako. Leo kakae nao, zungumza nao, mwambie nina uhakika kesho inakuja nzuri kuliko leo.
Kesho yangu inakuja.
Tabiria, zungumza, eleza, lakini jiwekee mikakati ya kuweza kuwa mshindi. Nani anataka kuona hiyo neema inayookoa? Sema neema inayookoa leo ipo kwa ajili yangu.
Leo ipo kwa ajili
Hii neema inaokoa kwa maana kwamba inaleta mabadiliko. Inaleta nini? Inaleta mabadiliko. Vitu nilivyokuwa siwezi naweza kwa sababu ya neema. Ndio maana Paulo anasema neema ya Mungu inanitosha. Maana jinsi nilivyo ni kwa neema ya Mungu, sio kwa sababu nyingine. Ni neema ya Mungu tu inanifanya hivi niwe. Yaani vile ulivyo, usidhani kwamba ulimuonga babako ama ulimfanya nini yani ukatokea vile na hiyo sura. Ni neema. Kwa hiyo usiwaringishie watu. Mwambie jirani yako usiwaringishie watu. Una nywele ndefu basi kila saa unafanya hivi. Sema ni kwa neema. Maana kuna watu wengine wana fujo. Haleluya. Kila saa wako tu hai, haleluya, hai. Kwani huwezi kusema hata basi tusiende huko. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, neema ya Mungu ikanifundishe, ikanielekeze kuenenda katika njia ya Bwana kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Hebu sikiza, hebu kasome leo nyumbani hiyo andiko. Yesu mwenyewe anasema amefanyika maskini ili wewe uwe tajiri.
Amen.
Yaani yeye mwenyewe amefanyika nini? Maskini ili wewe uwe nani? Uwe tajiri. Kanisa, wewe umefanyika tajiri kwa sababu kuna mtu amefanyika nini? Maskini. Kuna historia ilimalizwa, kuna vitu vilifanyika.
Yes.
Sasa leo wewe unang'ang'ana tu bado unafanya ukombozi, unafanya hiki na hiki. Lazima uelewe sasa unataka kuingia. Maana yeye amefanyika maskini ili wewe ufanyike nini?
Tajiri.
Sema mimi ni bilionea.
Mimi ni milionea.
Kuna watu hawataki kusema. Sema mimi ni bilionea. Sema mimi ni bilionea.
Mimi ni bilionea.
Unajua shauku sio kuwa nayo hakuna kitu kitatimia.
Kweli.
Yaani lazima uwe na shauku ya kuwa kile Yesu ameshafanya. Yaani utamani, uwe na njaa ya kufikia pale ambapo tayari imeshatengenezwa. Listen to me. Unavyoona mazingira tayari nishaona. Yaani kuna architect, kuna designer ambaye ameshatengeneza ndani yetu vitu. Viko tayari. Na hivyo vitu ni wewe unapaswa kuhusisha ufahamu wako kuelewa kwamba hii neema ya Kristo, hii kitu Yesu ameshafanya, maana alidharauliwa ili wewe uheshimike. Alitukanwa, alishushwa cheo, aliangushwa, alipigwa Ili wewe uwe mzima. Sema kuanzia sasa, neema ya Bwana inayotenda kazi leo ikafanye maajabu katika maisha yangu. Yeye amefanyika maskini. Sasa kila siku wewe unaishi kimaskini, kwa nini wakati kuna Yesu amelipa? Amelipa. Nguvu ya agano la neema ni kwamba Yesu mwenyewe alichukua umaskini wako ili akuachie utajiri.
Amen.
Alichukua maasi yako ili akuachie haki.
Amen.
Ndio Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Yaani umeshampa Yesu maisha yako, wacha kuishi kwa mashaka, wacha kuishi kwa hofu. Leo nenda kaishi ukijua mimi ni mtu wa neema nyingine.
Amina.
Ni mtu wa neema nyingine. Ukienda kazini neema yako ikaongee. Ukienda nyumbani neema yako ikaongee.
Amen. Amen.
Ukienda popote neema ikaongee. Ina maana inakuondolea hofu, maana hauna tena hukumu.
Amen.
Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mpaka leo hii wewe una hukumu, unahukumiwa na nini? Yesu ameshamaliza yote. Hukumu yote, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Umepigwa muhuri, hakuna atakayefuta huo muhuri. Umepigwa muhuri, hakuna atakayefuta huo muhuri. Umepigwa chapa, yani una alama, nikitokea hivi, hey, nina muhuri wa Yesu ndani yangu. Ndani yangu ninambeba Yesu, yuko ndani, niko naye. Kwa hiyo unapaswa kila siku wewe ujue unabeba muhuri. Anasema mmepigwa muhuri na huyo Roho wa Kristo. Yule Roho wa ufufuo ndiye amenipiga muhuri. Yaani mimi ni mali yake Yesu. Mwambie jirani yako unamilikiwa na Yesu. Namilikiwa na Yesu Kristo. Namilikiwa tofauti na vile ambavyo watu wanaweza wakakuona. Maki nimepigwa muhuri. Nina muhuri kupitia Roho Mtakatifu, nina muhuri. Yaani Yesu yuko humu ndani 24/7, yuko ndani humu, nikigeuka yuko nami. Mwambie jirani yako, wewe umepigwa muhuri, umepigwa muhuri. Watakuogopa kwa sababu kuna alama umewekewa kwamba wewe sio wa kuishi katika dunia hii kwa hofu. Unapaswa kuishi kwa matumaini. Unapaswa kumwamini Yesu Kristo siku zote. Biblia inasemaje? Inasema hivi, aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Yaani sisi hatuogopi kifo kwa sababu tujapokufa bado tuna maisha mengine. Katika Yesu tunaishi, katika Yesu tunauawa, katika Yesu bado tunafufuliwa. Yaani niko tayari, sema niko tayari. Sema niko tayari. Katika neema hii sijapungukiwa chochote. Kuanzia sasa neema hiyo inayotenda maajabu ifanye makubwa. Sikia, wana wa Israeli, neema ikaachiliwa. Na neema yenyewe ni maelekezo. Mwambie jirani yako, neema ni maelekezo unayopewa. Hey, mwambie jirani yako neema ni maelekezo unayopewa. Andika tu mahali hapo ili ukumbuke. Neema ni maelekezo unayopewa. Biblia inasema Nuhu akapata neema. Neema hiyo akaambiwaje? Akaambiwa jenga safina. Akapewa maelekezo, urefu, mapana, nini na nini, kila kitu akapewa maelekezo. Neema ni maelekezo unayopewa na Mungu. Ni maelekezo ambayo unasikia sauti ikizungumza, na ikuambii fulani ni mchawi. Itakwambia tu neema hii inaitakiwa uokoe. Anauambie watu wote kwamba mimi nakuja kuhukumu dunia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Neema ni maelekezo Mungu anayokupa. Neema ni neno la Mungu linaloletwa kwako kukupa maelekezo. Musa anaambiwaje? Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 12, anapewa maelekezo juu ya kumla mwana kondoo. Siku zote walikuwa wanakula kondoo, lakini siku hiyo walipewa maelekezo. Mwambie jirani yako, sikiliza maelekezo. Mwambie tena, sikiliza maelekezo. Sikiliza maelekezo unayopewa.
Amen.
Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza, mwanangu usisahau sheria ya baba yako, yashike weka, ndipo atakapokupa kibali na neema mbele za Mungu na mbele za nini, za wanadamu. Sasa wewe maelekezo unapodharau unakosa neema.
Amen.
Neema inapotea unapokuwa unapuuza maelekezo unayopewa. Unapokuwa mbishi kwenye eneo la maelekezo unapotea, kwa sababu neema inatufundisha. Kufundishwa ni kuelekezwa.
Amen.
Sasa unapoleta ubishi unapotea na unashindwa kabisa. Nisomee Mithali kabla hatujaenda kwenye kitabu cha Kutoka. Mithali 3 mstari ule wa kwanza.
Mithali 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Sawa.
Maana zitakuongezea wingi wa
Zitakuongezea wingi wa nini?
siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Sawa.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
Umeona hiyo vitu vinavyotokea hapo? Unapewa maelekezo hapo. Endelea kusoma.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Weka matumaini yako kwa Bwana,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote mkiri yeye,
Katika njia zako zote mkiri yeye,
naye atanyoosha mapito yako.
naye atanyosha mapito yako.
Usiwe mwenye hekima machoni pako,
Acha hiyo kiburi, mimi najua, mimi najua, mimi najua, hata hili neno nalijua. Hakuna kitu unajua wewe.
mche Bwana ujiepushe na uovu.
Usiwe mwenye akili machoni pako, mche Bwana, jiepushe na nini?
Na uovu.
Jiepushe na nini?
Na uovu. Itakuwa afya mwilini pako, afya mwilini pako, mwilini pako, na mafuta mifupani mwako.
Itakuwa nini? Afya wapi? Na mafuta kwenye mifupa yako.
Muheshimu Bwana kwa mali yako
Weka heshima Bwana unapokuwa una pesa, una vitu. Wacha kuinua kila ukipata hela unawaza vitu vyako. Weka kumheshimu Bwana.
na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Nani anapokea hilo neno?
Amen.
Neema ni maelekezo unayopewa. Neema ni nini?
Ni maelekezo.
Maelekezo. Sema e Mungu nielekeze.
E Mungu nielekeze.
Sema e Mungu nijulishe.
E Mungu nijulishe.
Sema nami tena, e Mungu, niweze kuelewa neema inapoongea na mimi, inaponielekeza, inaponiambia.
Sema nami tena, e Mungu, niweze kuelewa neema inapoongea inaponielekeza, inaponiambia.
Sikia, kule Misri walikaa utumwani muda mrefu sana, lakini ni kondoo tu, ni kondoo tu ilikuwa wamchinje tu kondoo, alafu wamchome, alafu wale nyama wakiwa wamesimama, yani wafanye kitu ambacho yani wachome, wasipike mchemsho. Mwambie jirani yako acha kuchemsha mambo. Wengine mnapenda chemsha chemsha chemsha, wacha kuchemsha. Saa zingine piga vitu vinaitwa kuchoma. Sema amina.
Amen.
Unaelewa kuchoma? Sema amina. Utaelewa tu siku moja. Sema amina. Choma ina maana kwamba unapochoma yani inahitaji uvumilivu. Unajua nyama choma na nyama chemsha ni tofauti. Ichoma inauelewa, lazima uchome kwa utaratibu, unageuza, alafu sio unachoma una moto, moto ambao unachoma ni kama vile nakutia utamani nyama, lakini hebu achana na hiyo. Hakika kuna wengine ashaona ishaiva mchungaji. Sasa hiyo ni maelekezo kwamba unapoelekezwa usiwe na haraka, uwe ni mtu ambao unaweka utaratibu, unafuata kile ambacho unaelekezwa. Wacha kukimbia kusema ni kwa neema. No, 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 no. Lazima uwe mtaratibu, weka mambo sawa. Wachome mwana kondoo, alafu akishachoma hiyo damu wasimwage tu kama siku zote wanavyomwaga, waichukue hiyo damu. Kama leo utachukua damu, leo utachukua damu, leo utachukua damu.
Amen. Amen. Amen.
Watachukua hiyo damu, wataipaka kwenye miima ya madirisha yao, halafu itakuwa ndio siku ambayo malaika wa mauti anapita, Kwenye Wafilisti, ataua wa Misri, lakini kwenye kambi ya Waebrania hakutakuwa na kifo, kwa sababu kuna damu inayoongea kwamba majira ya agano la neema yametimia.
Amen.
Majira ya agano la neema yametimia. Sisi ndio tunataka kuyatimiza hayo sasa. Sema leo lazima kieleweke. Sema leo lazima kieleweke. Wife siku moja miaka ya nyuma, miaka mingapi iliyopita, wakati sio kama miaka mingi, tulikuwa tu kwenye huduma hapa. Siku moja nikagawa tu damu hivi, naye akachukua tu akaondoka naye, kwa sababu nimegawa. Akaondoka naye. Alipoondoka naye akaipeleka mpaka ofisini kwake, kaiweka. Halafu akawa tu ameweka pale. Kumbe kaweka pale, hajaifanyia kazi yote. Nayo ikatulia tu pale. Ikafanyaje? Ikatulia tu pale. Siku ya siku akaangalia, akasema mbona mambo yako sawa? Akachukua ile damu, akasema mtumishi wa Mungu alisema tufanyie kazi.
Amen.
Yaani akatokana akaanza kwamba yule mume wangu naye ni mkurugenzi kwenye ofisi, na akasema alisema mtumishi wa Mungu, ngoja nichukue ile damu.
Amen.
Akachukua akaanza kunena, akazunguka akazunguka akazunguka. Unajua alikuja akasema sijui nilichelewaga wapi. Yaani kama ningefanyia yale maelezo mapema kazi, ningeshafanya ABCD. Kwa sababu ya maelekezo. Unapoacha neema ni maelekezo umeacha. Mwambie jirani yako leo usiachwe na neema. Mwambie usiachwe na neema. Sasa ninapokuwa nagawa hii sio kwamba nakuuzia, ila tambua kwamba unapoenda kufanya unakumbusha nguvu ya agano la neema, ya kwamba wenzetu walifanya wakatoboa, na hata leo tutafanya na tutatoboa. Nasema utaweka nyumbani kwako utaona matokeo, utaenda ofisini utaona matokeo, utaenda kwenye afya itakuwa matokeo. Kila unachofanya italeta matokeo, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili, kuliko damu ya wachawi. Wao wanamwaga ya mbuzi, sisi tunayo ya damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, tunayo agano la damu ya Yesu inanena mema kwenye biashara. Leo hiyo damu ikazungumze mahali ambapo madeni yameweka kituo, leo madeni yaondoke. Mahali ambapo umekuwa wa kukataliwa, leo kapate kibali. Mahali ambapo umekuwa mtu wa kushindwa, leo kushindwa kuondoke. Wangapi wanaamini hivyo leo? Simama mahali ulipo. Wangapi wanahitaji damu hiyo? Uende nayo nyumbani. Uende nayo nyumbani. Na aina hii unaweza ukashiriki, unaweza ukatumia damu ya Yesu kwa ufunuo wa kusema hii hapa naitumia kwa ufunuo wa kukombolewa. Inua mikono yako juu, sema e damu ya Yesu. Sema tena e damu ya Yesu. Chochote kilichobaki, chochote kinachonisumbua, chochote kilichonifunga katika ulimwengu wa roho, kila roho ya utumwa leo achia maisha yangu.
Chochote kilichobaki, chochote kinachonisumbua, chochote kilichonifunga katika ulimwengu wa roho, kila roho leo achia maisha yangu, kila utumwa ulionitesa kupitia damu ya Yesu leo naachiliwa huru kwa jina la Yesu.
Kila utumwa ulionitesa miaka mingi, kupitia damu ya Yesu leo naachiliwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kupotea, kila roho ya kushindwa, achia maisha yangu, achia fahamu zangu kwa jina la Yesu Kristo.
Kila roho ya kupotea, kila roho ya achia maisha, achia kwa jina la Yesu.
Neema ya ufahamu, neema ya maarifa, neema ya uweza, neema ya nguvu itokee ndani yangu sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Neema ya ufahamu, neema ya nguvu itokee ndani yangu kwa jina la Yesu.
Aibu yoyote iliyosimama miaka mingi leo ikaondolewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Aibu yoyote iliyosimama
Kila roho ya uchawi, kila roho ya kushikiliwa, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia mwili wangu kupitia damu ya Yesu.
kila roho ya achia maisha yangu, achia afya yangu, achia mwili wangu
Naita wema wa Bwana katika watoto wangu, kwenye afya yangu, kwenye figo yangu, kwenye akili zangu, kwa jina la Yesu. Anza ita damu ya Yesu inenayo mema, anza kuitaja hiyo damu ya Yesu.
jina la Yesu Kristo. Tunaita damu yako kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaita damu yako kwa watoto wetu, tunaita damu yako kwa vijana wetu, tunaita damu yako kwenye figo, kwenye maini, kwenye moyo katika jina la Yesu Kristo. Tunaita damu ya Yesu Kristo kwenye mifupa yetu.
Ikiondoa uharibifu katika jina la Yesu Kristo.
Katika mashamba, kwenye afya zetu, damu ya Yesu ikanene mema kwenye hatua zetu, kwenye miguu yetu, njia panda tunapopita, ribo shanda rabababa rabo shanda robo, ikanene mema kwa watoto wetu,
Baba, tunaita damu ya Yesu Kristo kwenye kazi zetu Baba, kwenye biashara zetu, kwenye nyumba zetu. Leo damu ya Yesu ikalete mabadiliko, ikalete ushindi,
Leo damu ya
ikanene mema
ikalete neema katika jina
Yesu,
ikanene mema kwenye maisha yetu.
la Yesu Kristo. Damu ya neema ya agano leo
neema inakupa maelekezo,
Damu ya Yesu Kristo
ikaharibu kila kazi ya adui kwa jina la Yesu Kristo.
neema inakupa maelekezo, neema inakupa ufahamu, neema inakupa akili, neema inakupa kuamka, neema inakuondoa kwenye magonjwa, neema inakuondoa kwenye operation, inakuondoa kwenye depression.
Damu ya Yesu Kristo ikatupe kibali jioni ya leo. Damu ya Yesu Kristo ikatuheshimishe katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikatutoe kwenye uteka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Neema ya Yesu Kristo ikatutoe kwenye magonjwa, ikatutoe kwenye laana kwa jina la Yesu Kristo.
inaokoa, damu ya Yesu inaokoa, ikatuokoe kwenye mateso, kwenye vifungo vya ibilisi, ikaondoe kwenye kutangaza.
Damu ya Yesu Kristo ikatutoe kwenye
Salakatarababa.
Damu ya Yesu,
umaskini wa kila namna, roho za kukataliwa, roho za madeni katika jina la Yesu Kristo.
Neema inakupa sheria, neema inakupa maelekezo, neema inakupa ufahamu, neema inakupa utii, neema inakupa nguvu.
Damu ya Yesu Kristo ikalete ushindi ndani yetu katika jina la Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu ikafungwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo damu ya Yesu inanena mema, inanena maarifa, inanena ufahamu. Leo damu ya Yesu inanena ushindi kwa jina la Yesu. Kuna mtu anafunguliwa kila laana, kila nira, kila uchawi, kila pepo, kila nguvu za giza, kila utumwa wa kishetani, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
Achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila uteka kwenye hatua zetu, kwenye malango ya maisha yetu, kwenye malango ya miguu, kwenye malango ya mikono, kwenye malango ya ufahamu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunabomoa, tunang'oa, tunaharibu kwa jina la Yesu.
Rakatatatatatatatata. Rakatatatatata. Roho ya mikosi, roho ya balaa, roho ya magonjwa, roho ya madeni, roho ya kukataliwa, roho ya mateso, achia leo kwa neema, leo kwa neema ninaachilia ushindi, ninaachilia ushindi kwa jina la Yesu, kwa neema, kwa neema ya Bwana.
Achia, achia, achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Leo tunainuka, leo unainuka, leo unapona, leo unaokolewa.
Rama mama sikiribosa karabosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaita utawala, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa neema tunaokolewa, kwa neema tunaponywa, kwa neema tunaona ushindi, kwa neema tunaona kibali, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rama mama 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 ribosa karabosa, kwa jina la Yesu Kristo.
Neema ya Bwana iokoayo wanadamu wote imeachiliwa. Hiyo neema inaenda kuzungumza, inaenda kunena afya, inaenda kunena uponyaji, inaenda kunena kibali katika jina la Yesu.
Neema yako utawala Bwana. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Hiyo neema ya ushindi, hiyo neema ya kuinuliwa, hiyo neema ya ukombozi, utakapoingia nyumbani mwako, damu ya Yesu ikanene uzima, damu ya Yesu ikaongee afya.
Ribosa karababababa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikalete utawala, damu ya Yesu ikalete ushindi, damu ya Yesu ikalete amani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Inua mikono yako miwili juu, sema kuanzia sasa, kila utumwa niliowekewa kwenye mawazo yangu, kwenye akili zangu, leo uondoke kwa namna ya ajabu.
Kuanzia sasa, kila utumwa niliowekewa kwenye mawazo yangu, kwenye akili zangu, leo ondoka kwa namna ya ajabu.
Kila utumwa wa mawazo, kila ngome ya mawazo iliyoweka ukuta, leo iondolewe.
Kila utumwa wa mawazo, kila ngome ya mawazo iliyoweka ukuta, leo iondoke.
Kila ngome ya mawazo ya kishetani, achia fahamu zangu kwa jina la Yesu.
Kila ngome ya mawazo ya kishetani, achia fahamu zangu jina la Yesu.
Kila utumwa ulioshikilia mikono yangu leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Kila utumwa ulioshikilia mikono leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Natangaza mwanzo mpya, natangaza mwanzo mpya katika kazi ya mikono yangu, katika wito nilioitiwa, katika chaguo nililopewa.
Tangaza mwanzo, kazi ya mikono yangu, katika wito ulioitwa, katika chaguo nililopewa, kuanzia sasa mimi ni taifa teule, mimi ni taifa teule, mimi ni ukuhani wa kifalme, mimi ni milki ya Mungu.
Kuanzia sasa mimi ni taifa teule, mimi ni taifa teule, mimi ni ukuhani wa kifalme, mimi ni miliki ya Mungu. Kuanzia sasa ninaenda kutawala pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninaenda kutawala pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana, haleluya. Elekeza mikono yako huku mbele. Father, in the name of Jesus, naachilia agano la damu ikavunje nira, nira ya magonjwa, nira ya umaskini, nira ya mateso.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Anapoenda nyumbani mwake, Mungu, iwe agano lako likaongee kama sheria yako inavyosema ya kwamba itaongea na itakuwa afya mifupani, itakuwa kwenye afya kwenye mwili wake, itakuwa uzima na utele wa maisha.
Amen. Amen. Amen.
Ndivyo ilivyokuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na achilia damu ya agano kwenye maisha yao, kwenye familia zao, kwenye kazi ya mikono yao, kila anapotoka kaone wema wa Bwana katika jina la Yesu, Amen.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Barikiwe sana, makofi kwa Bwana, haleluya.
Amen.
Barikiwe sana, makofi kwa Bwana, haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kwenda na damu ya Yesu manyumbani mwao?
Amen. Amen.
Leo utashiriki hapa, ila ukifika kashiriki nyumbani mwako.
Yes. Amen.
Haleluya, kashiriki nyumbani kwako.
Amen.
Tumegawa kidogo kwa sababu dawa waga hivi nyingi sana. Dawa kidogo ndio inayotibu. Sema amina.
Amen. Amen.
Dozi, sema amina.
Amen.
Kama una tatizo la kiafya piga mara 3 kwa siku. Sema amina.
Amen.
Yaani tembea nayo tu kila wakati, tanta unaenda unahesabu masaa tanta, sio dhambi. Mwambie jirani yako sio dhambi. Tumia damu ya Yesu, inaponya na inaokoa na inatakasa.
Amen. Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.